Kwa hiyo naomba wananchi wote wanaosikia uchungu wa swali hili la kwangu wanisaidie msaada chochote kiweze kunisaidia katika kuokoa maisha yangu. Hizo nisaidie. Mwezi wa kwanza nilishambuliwa na mapanga na mdogo wangu tukiwa eneo la Kikavu chini. Niliitwa kwenda kuonyesha kutoa ushahidi katika shamba la marehemu kaka yangu.
Wa Global TV Online. Jina langu naitwa Richard Bukosi, nikiwa na Isa Mnari nyuma ya kamera, ambapo leo hii tumemtembelea Bi Mariam ambaye hivi karibuni alikumbana na mkasa uliopelekea kukatwa mkono na kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja, na hivi sasa bado anauguza majeraha, lakini pamoja na kuuguza majeraha ana mengi ya kusema Bi Mariam. Karibu ujitambulishe jina lako na kutuelezea, kutukumbushia mkasa wako ulikuwaje na nini kinaendelea mpaka hivi sasa.
Kwa jina naitwa Mariam Joseph Chua, mzaliwa wa Tano Mtogesi shule Chua. Kwetu ni Moshi, wilaya ya Hai, ni kijiji Kikavu chini, kata ya Heru. Mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza nilishambuliwa na mapanga na mdogo wangu tukiwa eneo la Kikavu chini. Niliitwa kwenda kuonyesha kutoa ushahidi katika shamba la marehemu kaka yangu ambao mdogo wangu Raymond Joseph Chua alivamia ile eneo na kufanya ni mali yake. Wakati tukitoa ushahidi pale nilivamiwa na mapanga na kukatwa. Sasa mimi shida yangu kubwa, naomba tu serikali inisaidie kwa sababu sisi wazee wa ukoo wametutenga, hatuna hata mmoja kuja kutuona, hamna hata ndugu mmoja kuja kutusaidia wala kutuona. Tumekuwa yatima. Sasa sisi tunakimbilia serikali tusaidie. Naomba pia na haki za binadamu watusaidie kwa sababu kule nyumbani kuna shamba ambalo kwa tumekuwa tugawane. Mimi nilitoa 200,000 mwaka 2019. Mpaka leo hili shamba hatujagawana. Na nataka kwenda kugawana wazee wa ukoo, ndio maana sisi tunaambiwa tuuawe. Kwa hiyo naomba haki za binadamu itusaidie. Pia kesi yetu kule Moshi inavyoendelea, kuna kitu kama rushwa inatembea ili mdogo wetu afanye nini aweze kutoka. Yule mke wake anatamba kwamba mwanae ameenda kuonga hela mume wake atoke. Amekutana na mwanasheria na hakimu. Kwa hiyo kesi ile anafanywa kesi moja ili atoke, lakini tukiangalia katika mazingira kesi ilikuwa imeambiwa hamna wadhamini. Sasa hivi kesi imeshapangiwa nini wadhamini. Tunaona tayari mazingira ya rushwa yameshafanya nini, yameshatembea, na tunaambiwa huyo mke wa marehemu anazungumza kwamba wameongea na mwanasheria, kesi atafungwa miaka 2. Sasa akifungwa miaka 2 sasa atajua kutumaliza. Sisi tunaona kama serikali tusaidie, wanasema serikali ndio imetunga hizo sheria za bunge, wametunga hizo sheria kwamba kesi ya kutaka kuua kwa kusujudia ni miaka 2 na miaka 2 anakaa mwaka mmoja. Sasa tutakuja kutendea kutumaliza. Tunaomba serikali iingilie hili swala kwa sababu yeye baada ya kumaliza kutukata sisi alikunywa sumu, lakini kesi ya sumu mpaka sasa hivi haijafunguliwa. Na RPC alisema atamfungulia kesi. Nimejaribu kuongea na mpelelezi wangu, anasema hiyo kesi haijui na hamna kesi kama hiyo. Sasa mimi naona hapa hamna haki zinatendeka. Naomba serikali tusaidie na haki za binadamu pia. Na huyo RPC afuatilie hili swala, maana kule Bomang'ombe wanazungusha zungusha hii kesi. Mtu amekunywa sumu mbele yangu, mimi namuona mbele ya watu waliokuja kutaka kumpiga pale, mkunywa akajitupa mtoni. Leo anasema eti hamna kesi kwa hiyo. Pia mimi naomba mpelelezi wa kesi yangu mimi abadilishwe, simtaki. Anaitwa Angela. Anaonekana pale tayari kuna mazingira ya rushwa, mimi simtaki, nipe mpelelezi mwingine. Naomba serikali inisaidie, pia naomba wananchi wanisaidie, niangalie ni mimi sina uwezo wa kufanya kazi yote, mimi ni wa kuogeshwa, kunyanyuka siwezi mpaka nishikwe. Na tatizo la miguu na tatizo la pingili za mgongo. Kwa hiyo nahitajika bandeji ya mguu, bandeji ya mgongo. Mimi sina uwezo sasa hivi, mimi nimekaa tu nyumbani, ni wa kulishwa, kuogeshwa, kufanywa kila kitu. Na pia hospitalini matibabu yanahitajika. Ndio sawa nina bima, lakini bima yangu vitu vingine ilikavi mazoezi, ilikavi kufunga kidonda, inahitajika hela kwenda kufunga kidonda Muhimbili kila kila wakati na mazoezi. Sina hela sasa hivi, siku ya 4 leo sijaosha kidonda kwa sababu ya kukosa pesa. Kwa hiyo naomba wananchi wote wanaosikia uchungu wa swali hili la kwangu wanisaidie msaada chochote kiweze kunisaidia katika kuokoa maisha yangu. Hizo nisaidie hata nisaidie siku mbili tatu ziweze kupata mazoezi, hata mkono wangu uweze kufanya kazi, na mkono huu mwingine nimeambiwa utapatikana, unauzwa, nahitaji hela kwenda kununua. Kwa hiyo naomba mnisaidie, wananchi watakaoguswa na hili swala wanisaidie niweze kufanya shughuli zangu, sababu sasa hivi siwezi kufanya chochote. Mkono huu vidole vinatingishika, lakini havikunji. Mwisho wake ni hapa, hivi vidole havikunji kabisa. Kwa hiyo naomba serikali inisaidie, atakayeguswa, Mama Samia, nimekuomba sana nisaidie.
Makonda, hiyo siku ya tukio ulikuwa Moshi, walikuficha, lakini ilitokea saa 5 ulikuwepo Moshi, hawakukuambia. Lakini Makonda, naomba unisaidie pia tupate ardhi yetu, na waziri wa ardhi, naomba tusaidie hili swala ili tuweze kupata haki yetu ya ardhi ile heka 30 iliyoko huko sehemu za Longoi. Tunazungushwa, tunaambiwa ni leo ni kesho, mpaka leo hatujagaiwa ardhi yetu, na sisi tumekuwa kama yatima. Wazee wa ukoo hatujawaona, hata ndugu wa ukoo hata mmoja hatujawaona. Tukipiga simu tunapigwa, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, hamna chochote tunachofanikiwa. Sisi ni yatima, yani tumebaki tunauguzwa na watu baki na watoto wetu basi, hakuna mtu mwingine anatusaidia. Sisi masuala ya ukoo, ina maana sisi tumekuwa hatuna ukoo. Naomba haki za binadamu watusaidie na serikali isimamie ili swala tuweze kupata haki zetu. Mimi yote ndo hayo, naomba namba yangu ya simu yote anataka kunisaidia 0782 94 60 97. Nakuja jina Mariam Joseph Chuo. Naomba mtu yoyote anaweza kunisaidia anisaidie nitoke katika hili tatizo. Maisha yangu ni magumu, kula kwangu ni kwa tabu, mateso niko hapa nasaidiwa na watoto wa shemeji wangu, wao ndio wanaonisaidia, waniogeshe, wanilishe, wanivishe, kila kitu wananisaidia watoto. Naomba mtu yoyote mwenye kusikia hili swala anisaidie. Na haki za binadamu nao watusaidie, watupe mwongozo, tutafanyaje, wasitusimamie tupate haki zetu. Maana sisi wawili ni kama tumetengwa, hatuna mtu hata mmoja kutusaidia. Na hao wazee wa ukoo baadhi yao wanafurahia sisi kukatwa mikono, kukatwa mapanga, hatuna mikono, wanafurahia sana. Na katika mashamba sisi kwenye kikao cha mama cha kwenye nani mama alivyofariki, huyu mdogo wetu Raymond hakuja. Lakini inasikitisha kwamba wale walioandika ile karatasi Raymond alihudhuria na alisaini wakati hakufika. Wala kwenye kikao cha ukoo cha kuvunja tanga hakuwepo, na makaratasi ninayo. Naomba serikali iingilie sasa. Unajua wazee wa ukoo wana nia gani na sisi watoto wa kike? Wana ule mfumo dumu kutudharau sisi watoto wa kike. Kama mtu mwenye msiba wa mama hakufika, kwenye tatu ya mama hakuwepo, leo wanamwandika kwamba alikuwepo. Hii ni haki kweli? Uangalie jinsi gani tunapovurugwa sisi watoto wa kike, tunaonekana hatuna haki, na sisi ndio tuliuguza wazazi mpaka wamefariki. Mimi yangu ndo haya, naomba wananchi wote atakayesikia swala hili aweze kunisaidia, Muislamu mwenzangu, Mkristo anisaidie niweze kupata matibabu, niweze pia kuishi. Asanteni.
Katika sakata hili mlikatwa mapanga watu wawili, wewe na mdogo wako. Je, mdogo wako yuko wapi na nini kinaendelea upande wake?
Mdogo wangu yuko kwa mwanae na anaendelea vizuri. Yuko Ugoba, anaendelea vizuri.
Aha. Basi sisi Global TV tunaendelea kukupa pole sana na tunakutakia kila laheri katika afya yako na kesi yako inavyoendelea.
Asante, nashukuru.
Kumbushe namba yake.
Na kesi yenyewe hiyo ni tarehe 19, imepelekwa Mahakama Kuu tarehe 19 mwezi huu. Lakini sisi mpelelezi hatupigii simu, hatuulizi, sisi ndio tumpigie simu. Wakati ni mpelelezi anataka kujua sisi haki zetu zinaendeleaje, yeye anafanya anavyojua yeye. Leo tarehe 19 ndio kesi inazungumzwa Mahakama Kuu ya Moshi.
Aha, hebu tukumbushe tena namba yako ya simu kwa msamaria anaweza kukusaidia chochote, ama hata msaada wa pesa kisheria, ama kwa lolote lile.
Namba yangu ya simu ni 0782 94 60 97.
Na jina?
Ni Mariam Joseph Chuo.
Okay, pole sana dada.
Asante, nashukuru. Asante.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, huyu alikuwa ni Mariam Joseph Chuo ambaye ameelezea mkasa wake wa kushambuliwa na mtu anadaiwa kwamba ni kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Chanzo kikubwa kikiwa ni mgogoro wa ardhi huko mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Moshi. Asante. Jina langu ni Richard Bukosi, nyuma ya kamera Isa Mnali wa Global TV Online.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.